Mi najua yani kusema nitakosa mteja uongo. Yaani nikose mteja, nimerogwa na nani? Nani kaniroga mpaka nikose mteja? Mi nchi yangu. Alafu tawala. Natawala nani? Mimi au nitawala? Habari za kwenu?
Safi.
So unajua nini? Hapa ninaanza kaa kupata tumaini. Mimi nikiwaangalia hivi naona kama nimekutana na watu timamu. Watu wote nakutana nao mbele yangu naona kama wana akili. Angalau hata nyinyi sasa kidogo.
Wewe, si tuko mbele au nyuma?
Nyinyi mko mbele.
Unatutukana au si?
Sheida. Nitakumanua. Nitakumanua Sheida.
We vipi bwana, mtu asiteme mate kwa hiyo.
Alafu sikia nikwambie. Hivi kilichokwenda kukutuma ndugu yangu kwenda kulibeba hilo limimba. Eh? Na maisha yetu yenyewe haya unga unga mwana tia tia maji. Eh? Haya, mtu mwenyewe ulienda kumbebea mimba aeleweki. Mbele nyuma hana. Litali uni.
Hivi wewe nikuulize. Unajua unachokiongea? Au labda yani unachokiongea unakisikia? Yaani unajifanya umebeba mimba, umebeba mimba. Hii mimba si inakufanya wewe unalala pale. Au unajisahau, yani unajizima data kabisa. Yani sijui unajimanua sijui wewe bila hii mimba sasa hivi umeshakuwaza utakuwa wapi sasa hivi? Eh? Kwa hiyo unatakaje sasa? Ndio nishabeba hiyo mimba, wewe unatakaje sasa?
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Hiyo mimba itakuharibia mambo yako yote. Mimi nataka nikushauri kitu cha maana ili tuendelee kuishi vizuri. Kwa sababu tangu umepata hiyo mimba, ndugu yangu huku ndani hata kula kuku hatuli kwa sababu ya hiyo mimba. Kwa hiyo nataka kukushauri wewe hapo, toa hiyo mimba.
Kwangu una shida gani?
Nakuuliza hii message iliyoingia humu inakubembeleza na kusema kwamba umemfungulia mtu biashara ni nani?
Mke wangu. Ndo ni uje kwa hivyo jamani, eh? Si ungesubiri nije huko jamani? Eh? Lakini mke wangu, haya mambo mimi ndo maana nikasema hivi. Mimi nioe mwanamke ambaye amesoma. Mke wangu ungesoma hayo ungejua. Eh? Nikwambia sasa mke wangu hicho, wewe hujui tu hiyo ni. Hiyo ni AI.
Mimi nimekutukana vipi? Nimesema tu. Hao wote niliokutana nao hai hai hoi, akili hamna, timbwili timbwili mbangala. Ila angalau nyinyi nilivyoona kidogo mko safi. Mnaweza mwanisaidia shida yangu.
Sema shida yako, tupo ndani ya muda.
Mimi niko na shida moja tu. Natafuta dalali.
Sisi ndo madalali. Utashangaa sana. Au kisa si wafupi? Eh, halo. Chumba kipo. Eh, yani kipo. Kina maji ya kutosha, yani maji kama simpuli vile. Mwambie asiwe na wasiwasi. Atajua yeye aeke godoro juu ya nini au nini. Kama anataka cha kwenye bomba, atoe 60,000, 30,000 huko hela juu. Eh, goodbye.
Afu huyu anaonekana tuachane naye tuondoke.
Afu wewe utuheshimu.
Mpaka napigwa.
Dalali kazini, natembea kwa heshima, si mchezo wa macho, biashara ya thamani.
Na nyie jamani, wamama.
Ukileta
Unasemaje wewe? Mimi umenipa yeye mpaka nikaitoe.
Poa, vipi hapo? Bwana nasikia makelele kelele kiboni kwa maskani huko nakula vitu vyangu nasikia makelele yenu tu. Nini tatizo kwani?
Naona disco kaingia sister, humu ndani mwendo wa shungi tu. Ah, wenye mapenzi yenu baki wenyewe.
AI ndio nini?
Yaani AI inajiamulia mambo. Inaweza kakuita mpenzi, hata wewe simu chako ungekuwa na simu kubwa, ungeandikwa mpenzi mambo, sijui nini, I love you, eh? Hata ujafa unaambiwa umekufa. Hiyo AI mke wangu, yaani usijali, hiyo AI hiyo inajiamulia tu mambo mambo mambo.
Mimi sasa kwa akili zangu nikajua mume wangu umeshaanza kunichiti.
Mke wangu, mimi unajua nakupenda sana. Wala usijali. Yaani ninapokupenda mimi nimfungulie mtu. Nenda tutaongea huko. Wewe unataka kuona haya nikikuachia lazi, nikikuachia lazi.
Kwani kuna kitu sijawahi kuona mume wangu?
Hata kama umeona, nenda huko, nenda ndani. Nenda huko.
Haya, samahani basi.
Hebu nimemalizika. Acheni tu, acheni wakabidhi imani family life. Kwa nini? Wewe ni madalali. Twendeni mnipeleke. Umeona ile mazaga? Ndio nataka nipige bei kama mtu kwa.
Leta tukusaidie.
Wewe bora hata huyu kidogo.
Leta tukusaidie.
Sio wewe. Hata wewe sijasema uchukue. Nimesema bora wewe, sio.
Basi leta tukushikie hivi.
Ah, tena bora hata
Nakusikia.
matapeli.
Tunakusikia.
Una uhakika? Wewe leta hiyo wewe. Yaani kuna vitu vya kushika sio? Mama nani? Yes. Ah.
Mimi ndio naondoka hivyo.
Wewe vipi? Mbona kama imani inakata hapa hapa leo leo?
Basi
Ah, tuendeni.
mimi ndio naondoka.
Kama imani inatoka, hebu tuendeni tujaribu.
Nitakuachia ubebe.
Ah, twende, wewe twende. Imani inakuja, inatoka. Imani inakuja, inakataa.
Hiyo nimechoka kiromba yani.
Kwa hiyo wewe, yani toka ulipotoka maskani, sisi tunapoongea ulikuwa unatusikia.
Unajua nini mchumba? Wewe ndo kila kitu kwangu. Yaani popote ulipo wewe nipo mimi. Yaani haijalishi upo sehemu gani. Hata kama umeenda kwenye shule, hata kama umeenda mkoani. Kwa utawala wangu mimi lazima nikusikie kwa sababu wewe ni mchumba. Oh, uko hapa. Wewe ndo kidali changu, ujue maisha ya kweli. Wewe mimi na force mazingira yangu yote na kuangalia wewe macho macho. Yaani vipengele vyangu vyote ni wewe mchumba. Siwazi kitu chochote kile. Ndio maana kile unachokifanya, oh, masikio yangu yako take care kukusikiliza wewe.
Yaani mimi leo nimeamka sijielewi kabisa yani hata sijui najisikiaje. Yaani mwanangu mimi sikusikia harufu ya kwapa. Hako. Nilikuwa nisikia harufu ya kwapa.
Kwa hicho tu.
Hivi wewe hujanisikia, hujanielewa au? Mimi nimeongea nini na wewe unasema nini? Kwamba hujanisikia au? Wewe hivi unaogaga kweli? Yaani jamani hata kunyoa hujanyoa. Yaani unanuka jamani, sijui upoje wewe.
Nalikunja ya hili njia panda. Nataka shoga yangu aachane na ule mwanaume au take kutoa ile mimba. Yaani nataka atoe ile mimba. Hatujaja sisi kuzaa mjini, tumekuja kutafuta hela, no kuzaa. Maana soko sasa hivi limefubaa, yaani sipati hela, hata kucha sibadilishi kwa ajili yake. Sili vizuri, nataka atoe mimba ile.
Dalali kazini, natembea kwa heshima, si mchezo wa macho, ni biashara ya thamani.
Kula mtoto.
Nashika Pluto, nakula Pluto kwanza.
Tumefika. Tumefika. Haya wewe. Chumba unachagua chumba A, chumba B.
Vyumba hivyo hapo.
Chapu kwa haraka.
Nani aliyoambia anataka chumba?
Huu vipi huu? Wewe umetutoa kule hai hai.
Basi hapa sasa ndo nakumbuka kumbe ni mimi ndo nataka chumba. Okay, anyway, vyumba vyenyewe ndio viko wapi?
Hicho hapo A au B? Hicho B kwanza 20,000, hicho 15,000 uliotoa bei yako wewe yako.
Lakini vyumba au mwezi mkanipatia vyote kwa hela yangu hiyo.
Chapu bwana.
Hela yenyewe una.
Hii nyumba kubwa.
Kubwa hiyo.
Baba, chumba chako hiki hapa.
Vitu hivi vitu vyangu. Mimi kwanza nimefika. Hela sijui na watu leo.
Subiri usimpe vitu kwanza
Hela.
Ah.
hajatupa hela.
Hela.
Toa hela.
Kwa mkwanja.
Mbona mmebeba vitu vyangu vya thamani ya milioni kadhaa lakini bado.
Hiyo hivi na hela vipi ni samani?
Hii hapa 10,000, hii 500.
Wewe peleka haja kubwa. Ah, leteni nyumba.
Basi toa hela.
Nataka chumba sikiona. Mbona mnakuwa kama mpati choo?
Basi. Basi usije kumpiga konzi. Nenda. Chumba hicho hapo angalia, nenda kaangalia.
Ala, mnakuwa kama vile ni wanyafuzi, wao mnyafuzi. Ah, leta vitu vyangu. Mbona nataka kunitapeli?
Wasu nenda kaangalie kwanza.
Kaangalie chumba. Chumba chako hiki hapa hiki. Kakagoje kutuletea hela yetu.
Ni wapi?
Hiki hapa.
Hicho hapo.
Hizi ndo nitumie nini?
Ora sasa uanguke hapo tulipize hela kama wewe taka chumba chako cha 15,000.
Anyway, ngoja. Yule aliyekaa pale nani?
Haya kuhusu.
Haikuhusu. Panda chumba chako A.
Basi.
Oa wewe, nini? Nini shida mchumba, mbona kama hivyo sasa? Wa usinichanganye bwana, unajua usianze kunichanganyia mafali kabisa, nitakuwa sikuelewi kabisa. Kuna mtu kaleta mioma. Kuna mtu kaleta minoma. Sasa mbona kama ujibu ni anaangalia tu niambii chochote mchumba, afu naona kama ile pressure kama inapanda na shuka, inapanda na shuka. Oa, kama kuna mshamba kaleta miduanzi, oa nielekeze mapema wewe. Nielekeze mapema mchumba. Na kwa pia kiamu naenda kumdondosha mtu winji winji unamwangalia. Nielekeze kuna mshamba kaleta ushamba. Kuna mshamba yote kaleta ushamba au mazingira yametoka. Yametoka na umekaa kimya. Nielekeze.
Sikia. Sikia nikwambie. Nilikuwa katika pita pita zangu kwa baada ya kupita pita nikutana na Chinene. Yaani babe, Chinene. Yaani siamini nilichokiona. Yaani namkuta Chinene ananiloga mimi. Chinene ananiloga. Yaani mimi namfanya mtu kama mtu wangu, kama rafiki yangu, kama ndugu yangu. Anakula kwangu Chinene, analala kwangu, kila kitu namsaidia mimi kama ndugu yangu. Lakini leo ndo ananifanyia hivi. Chinene ananiloga. Nimemkuta ananiloga na maneno anaongea ni anasema mimba yangu mimi itoke, baada ya kunishauri kwamba nitoe mimba, nimemgomea, ananiloga. Anavunja mayai njia panda.
Na kwa pia namuua mtu. Namuua mtu. Si shoga yako. Si shoga yako yule. Si mnaleana? Wa haki ya Mungu kwenye vipengele vangu mchuma na kuelekeza kabisa sina uleaji huo. Oh, mimi sina uleaji huo katika maisha yangu. Wameshapagawa ujue. Namuua shoga yako winji winji na kwa pia haki ya Mungu namuua. Nachokuonyesha leo sasa, nachoenda kukifanya hapo kwa shoga yako. Huyo utamkuta marehemu pale ndani alafu unakuta midamu mwa mwa. Sikuulizi. Alafu na mwenyewe sema wewe kwa sababu umenibebea maili yangu ndio soma hiyo. Oa, sikwambie mtu hapo.
Mume wangu, halafu kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie. Hivi wewe toka tuhamie hapa, unaona kabisa tunaenda vizuri? Yaani mimi ninaona hii nyumba ina nuksi, ina mikosi. Kwa mimi kitu ambacho nilikuwa nakuomba mume wangu, naomba tutafute nyumba nyingine tuhame, au wewe hilo jambo unalionaje?
Katika siku umeongea ni leo.
Yaani kweli nasemaga mke wangu hajasoma ila leo una akili. Mimi naona sasa hivi hapa biashara haziendi, yani watu wateja hamna. Na mimi nikafikiria swala lako nimelipenda sana. Nitafute dalali atuhamishe hapa.
Nikiwezekana tusimalize hata siku hizi. Maana tukimaliza, wewe unajua siku zingine unakuaga muongo. Unaweza ukasema hilo jambo umelikubali, halafu tukaendelea kumaliza miezi na miezi. Nikashangaa tu nimeongeza kodi. Kwa hiyo kama tukimaliza siku hizi haujatafuta dalali tuhame, haki yako ya ndoa sikupi.
Yaani bora nimekuona kwa sababu nilikuwa nakutafuta wewe. Yaani mguu huo wenyewe unavyoona anavyotoka hapa mpera mpera. Nilikuwa nakufuata wewe mchumba.
Kwa lipi?
Unanipandisha sauti. Unanipandisha mimi sauti mshamba. Yaani unaenda njia pale unaenda kuvunja mayai kwa sababu ya mke wangu.
Hey!
Unavunja mayai kwa sababu yangu. Tena wewe nyamaza nikiwa naongea. Wewe nyamaza. Wewe tena usinipandishe sauti unatakatakata viguu vyako sasa hivi wewe usinichanganye kabisa. Wewe nimepagawa.
Ngoja kwanza. Hivi hajawahi kukwambia mimi nipoje? Mimi nilipanga lintishi. Mimi nimefanya mambo yangu ndio nimevunja mayai. Amtaki mimi nijikinge? Nina no niache.
We
Nina nuksi, nina usa, nimeenda kujisafisha. Nyie mlikuwa mnatakaje?
Nitamuua mtu kia mimi nitamuua mtu.
Au mlikuwa mnataka mvunjiwe mayai nyinyi?
Nitamuua mtu.
nimekuona. Hauna usta una jina langu.
Se.
Usta zako una jina langu. Unafikiri sijakuona? Nimekuona mwanzo mwisho tangu unafika pale unapasua mayai na unaanga. Yaani wewe huna hata shukrani. Yaani sio stiliwaje wewe? Sasa ukishaniloga unapata faida gani?
Bwana niwaambie tu cha ukweli, mimi sijamloga mtu. Anayekuhisi wewe ni mchawi, ujue naye ni mwana.
Nyamaza! Nyamaza mshamba, wewe nyamaza. Wewe mpumbavu wewe. Wewe unaenda kukatakata uje usikue bado msikie. Yaani unaenda kumloga mchumba afu unasema tu maswala. Wewe sio shangingi. Nitakupelekea sasa.
Usilete kisura cha mapenzi, Dalali kazini, dalali kazini. Hanaga shobo kwenye pesa, dalali kazini, dalali kazini. Hapa ni bei, si pepo wa hisia.